Bana Magomeni ambayo tunaizungumzia ni Magomeni ile wakati ule.
Yeah man.
Ile ilikuwa ni Magomeni Magomeni kweli.
Yeah, Magomeni. Magomeni mapipa.
Umekulia Magomeni mapipa.
Yeah.
Pale sio mchezo pale.
Yeah.
Wakati huo nakumbuka ilikuwa ndio hiyo kipindi kwa mpira ulikuwa sana Magomeni kama nakumbuka vizuri. Tulikuwa tunapenda sana football kule.
Yeah, kabisa. Yeah.
Wewe ulikuwa unaifanya michezo gani? Maana watoto wote wa Magomeni walikuwa wana mchezo.
Michezo sana sana tulikuwa tunacheza kule ilikuwa ni hiyo hiyo mpira. Yaani mpira sana kwa sababu ukiangalia mimi nilipokuwa nakaa, yani ni ukisimama hapo unapaona Jangwani pale Yanga, unaona kule mitaa ambayo ya chini kabisa bondeni kule. Kwa hiyo unapaona Yanga pale, unaona jukwaa la Yanga, unaona Jangwani kule. Kwa hiyo ukifika kila jioni lazima sisi tushuke twende kule Jangwani sasa tunaenda kucheza mpira na mabraza wanatuchukua nini vitu kama hivyo. Ya, kwa hiyo michezo sana sana nilikuwa nafanya ni sana sana nilikuwa napenda kucheza mpira, umeona, na washikaji zangu na madogodogo wenzangu. Unajua sema kuna michezo mingi, unajua Uswahilini tena michezo naenda kuwinda ndege nini, manati, kwenda kupiganisha mbwa nini, yani vitu vya Kiswahili Swahili.
Hivi unajua kupiganisha mbwa kwa nchi zilizoendelea ni kosa.
Yeah.
Yaani kosa kubwa kweli yani. Kuna mchezaji mmoja wa American football alikuwa anaitwa nani yule? Alipataga bonge moja la kesi, alikuwa anapiganisha mbwa chini ya nyumba yake.
Yeah.
Wakamfungia jamaa, alipata hasara kubwa sana. Lakini hiyo mtaani Uswahilini ilikuwa ipo sana mpaka leo ipo hiyo.
Hiyo mpaka ipo, unajua mpaka leo kibongo bongo ndo zetu hizo.
Kuna pia wengine wanagombanisha, wanapiganisha majogoo. Nayo nimeiona mtaani.
Yeah, vitu kama hivyo. Yeah, vitu kama hivyo ndo zikuwa zangu, na vile vile nikopo mpenzi sana wa kuangalia movies za kwenye mabanda.
Kwa hizo ndio ilikuwa zako hizo. Vibanda umiza.
Vibanda umiza. So ikanipelekea mpaka kuna kipindi niligongwa na gari kwa sababu ya kwenda kuangalia movies hizo.
Du, ilikuwaje hiyo?
Hiyo siku hiyo ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ilikuwa ni siku ya Jumapili na kama kawaida Jumapili nyumbani kwetu ilikuwa tuna kawaida ikifika Jumapili lazima ipikwe pilau nyumbani.
Ubeche.
Ubechi lazima upike, yani ni pilau kabisa, sio ubwabwa, pilau inapikwa. Na mimi kazi yangu ilikuwa ni naambiwa nikatafute vifuu. Nikaokote vifuu ili moto upatikane pale vitu vinini.
Moto.
Sasa mimi nikawa michezo hiyo kuokota vifuu nikawa spendi. Kwa hiyo ikifika ile muda nakimbia na wenzangu tunaenda kuangalia sinema. Najua nikisharudi huku mambo yanakuwa tayari. Umeona bwana. Ya, sasa nikawa nimeenda kuangalia movie kipindi hicho tunatoka Magomeni naenda pale Magomeni Morocco pale. Kuna kama hoteli Morocco hoteli pale. Ndio alikuwa anaonyesha sinema hapo kipindi hicho zinaingia hizo sinema za kina Rambo, za kina Van Damme, kina Arnold Schwarzenegger. So sikio nakumbuka ilikuwa Jumapili, kwa Jumapili nikawa nimetoroka na wenzangu, nimeenda na wenzangu kuangalia movie, na tulikuwa tuna kawaida mle tukisha kuingia kwenye sinema mle tunaangalia sinema, sinema ikiisha tunaingia chooni, tunajificha chooni. It means kwamba chooni tukisha tunajificha mpaka sinema nyingine ianze.
Ili msilipe, msilipishwe.
Ili tusilipe, ianze nyingine. Ikianza nyingine tunajificha, tunatoka chooni, tunaendelea na movie nyingine. Unaweza tukaangalia hata movie tatu, nne, si unajua? So kwa sababu mimi siku hiyo pia nilikuwa na mpango wangu, najua kuna pilau nyumbani. Nikaona sasa leo kujificha, leo inabidi nisijifiche. Washikaji zangu wananiambia mbona tujifiche? Kama vipi tuangalie movie nyingine. Nikaona washikaji wananitilia jau. Kama vipi mimi hata niwakimbie nikafanye yangu kule. So ikasababisha hata mimi kuondoka peke yangu kwenye sinema, nikawaacha wenzangu wanaendelea kuangalia sinema, mimi nikaondoka na wao nyumbani. Napita pale kama unapaona pale chini pale Azam pale Bakhresa I mean pale ukipanda kwa juu hivi unapita kwa chini pale Magomeni, afu kwa juu ndio mwendo kasi pale. Pale pale mwendo kasi kama kipindi hicho kabla mwendo kasi sija bado kabisa unajua. So navuka pale, bahati mbaya nikapigwa na gari. Ya, nikapigwa na gari nikalala pale pale kwa kifupi, yani nilikuwa naona lakini sina nguvu ya kunyanyuka.
Du.
So sikuamini magari yalikuwa yakipita, magari yananipita hivi, nimelala chini, gari zinanipita hivi, gari zinanipita hivi. Yani nilikuwa sio bahati, yani nilikuwa sio siku yangu naweza kusema.
Du.
Watu wananiangalia, hakuna hata mtu ambaye anakuja kukupa msaada. Unaona, mwisho wa siku kuna mzee mmoja alikuwa anauza juisi ya miwa pale chini. Ndo akaja kuniokota pale. Sema bwana nyinyi mbona mnamwangalia mtoto hivi amegongwa mnashindwa kunini? Nikaja nikachukuliwa pale na usafiri, ndo nikapitishwa kwenye gari, sababu yule jamaa alonigonga yule mzee alikuwa anataka akimbie, watu wakamzuia, akataka wavunje vioo na mawe nini. Kwa hiyo nikachukuliwa kupelekwa Muhimbili. Umeona, Kupelekwa Muhimbili, lakini kwa bahati nzuri pia naweza kusema labda sijui nyota yangu ilishaanza kuonekana mapema, kwa sababu nilikuwa nimegongwa huku mwendo kasi, alafu mimi kama ninavyokuambia kwetu ni kama kule tunakwenda jangwani huko.
Upande mbali.
Upande mbali, lakini bibi yangu alishapata taarifa siku hiyo, yani mapema tukapata taarifa kwamba bwana mjukuu wako amegongwa kule. Kwa hiyo bibi yangu akawa analia sana, akawa anajua tayari mimi nitakuwa nimeshakufa, na ukizingatia na maza yangu alikuwa ametoka kufariki pia muda sio mrefu. Kwa hiyo ikawa ni huzuni sana.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sema mwisho wa siku nikapelekwa Muhimbili, nikapata matibabu. Ya,
Ukuwa umevunjika.
sikuwa nimevunjika, nilikuwa na majeraha majeraha tu.
Mm.
So niliweza kubebwa kwa mara ya kwanza, nikabebwa na ambulance. Ndani ya ambulance. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Ukuona raha.
Niliona la ujiko kuletwa nyumbani.
Wiu, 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 wiu.
Sasa utoto tena zile ambulance nini ya watoto, ulikuwaje, na kushangaa vitu kama hivyo.
Eh. Eh. Big deal.
Ya.
Sio mchezo. Na lakini baada ya hapo yani ukuwa umepata majeraha au madhara makubwa ambayo labda yalikuweka chini muda mrefu.
Ya, nilikaa chini kwa kweli, nilikaa kama miezi miwili kwa sababu nilikuwa na vidonda mengi, makovu, unajua zile, afu kipindi kile nilikuwa bado mdogo. Kwa hiyo iliniweka muda mrefu, lakini nashukuru Mungu pia na yule mtu ambaye alinigonga alikuwa anakuja kunihudumia. So alikuwa ananipa matibabu, huduma, napelekwa hospitali mpaka nilipokuja kurecover nikaja nikawa fresh kabisa.
Mm.
Na ndo hapo hapo baada hapo tena hadi babu yangu akaona labda mazingira haya pia yanakuwa ni ndio vitu pia tukahama kule Magomeni nikahamia Sinza.
Mm. Mm.
Yeah.
Sinza sehemu gani mlihamia?
Sinza Meeda, maeneo karibu na Meeda.
Ah.
Yeah, ndo sehemu ambayo mimi napochill.
Ah.
Yeah.
Safi kabisa. Na zaidi ya tukio hilo kuna tukio gani jingine ambalo likutokea wakati huo? Magomeni Magomeni hiyo.
Yeah, Magomeni ndo hivyo, matukio yanakuwa mengi, unajua
Maana nyinyi mlikuwa watoto kwa matoto matundu.
matukio utotoni yanakuwa mengi, wakati mwingine mnapotea na mdundiko, mnaanza kulia, mjini mnarudi vipi? Wakati mwingine kuna zile za kudandia magari, unajua unaweza kudandia gari afu sasa driver anaangalia kwenye side mirror anaona kumbe watoto ndio wanajifanya wadandia magari, subiri sasa anakanyaga.
Anakanyaga.
Kwa kuna siku nilichubuka uso, yani huu nilichubuka kabisa, yani tumbo tumboni huko kote, sababu nilibuluzwa na gari kwa sababu ya kudandia gari.
Mm. Mzee alikuwa kwa mtundu sana.
Yeah, nahisi.
Sasa shule ulikuwa unakaa kweli rafiki yangu?
Shule bwana, shule ndo hivyo, namshukuru Mungu, unajua siku zote tunaonekana watundu ndio tunakuta wakati mwingine tunafanya vizuri.
Mm.
Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu mimi nikopo, yani hata darasani kweli nikopo wakati mwingine adimu adimu kuonekana, lakini kwenye mitihani nashukuru Mungu majibu yalikuwa